Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kimeyakana vikali matamshi ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Iringa, Stephen Mhapa, alidai kuwa madiwani na wabunge waliopo madarakani ni miongoni mwa majina yatakayorudishwa moja kwa moja katika mchakato wa kura za maoni ndani ya chama hicho. Katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Iringa kilichofanyika hivi karibuni, Mhapa alinukuliwa akisema kuwa madiwani na wabunge waliopo madarakani kupitia Chama cha Mapinduzi lazima wawe miongoni mwa wana CCM watatu watakaorudishwa katika mchakato wa kura za maoni ndani ya chama hicho. Kufuatia kauli hiyo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, Daudi Yasini, amekanusha vikali madai hayo na kusisitiza kuwa si msimamo wa chama hicho. Yasini amesisitiza kuwa CCM inaendelea kuheshimu taratibu zake za kidemokrasia na kwamba uamuzi wa uteuzi wa wagombea utafanyika kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa na chama hicho.
Ambayo imekutana leo hii tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025 kwenye kikao maalum cha kamati ya siasa kujadili kauli ambayo imetolewa siku za karibuni na mwanachama mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Iringa, Mheshimiwa Stephen Mhapa. Mheshimiwa Mhapa aliitoa kauli hiyo kwenye baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Iringa. Kwa kauli yake alisema kwamba anakishukuru Chama cha Mapinduzi kwamba uchaguzi wa mwaka huu madiwani na wabunge walioko madarakani ni lazima majina yao yatarudishwa, yatakuwa miongoni mwa majina matatu yatakayoteuliwa kugombea. Kamati ya siasa ya mkoa wa Iringa inasikitishwa sana na kauli hiyo. Kwanza tunapenda kuweka wazi kwamba kauli hiyo si ya Chama cha Mapinduzi, ni kauli yake mwenyewe binafsi. Chama cha Mapinduzi hakijawahi kutoa mwongozo au matamshi ya namna hiyo. Ndugu waandishi wa habari, ninyi mnajua kwamba Chama cha Mapinduzi wakati wote kinao utaratibu wa kufuata katiba, kanuni na miongozo ya Chama cha Mapinduzi katika chaguzi mbalimbali. Kwa maana hiyo, unapofika wakati wa uchaguzi, kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alivyokwisha toa maelekezo, wagombea wote wanakuwa ni sawa, watajadiliwa kwa sifa zao na uwezo wao kupitia vikao husika. Kwa hiyo tamko la kwamba lazima majina yatarudishwa si tamko la Chama cha Mapinduzi. Na kupitia kikao cha kamati ya siasa kilichoketi leo kama nilivyosema tarehe 3 mwezi wa 3 2025, tunawaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wajiepushe kutoa matamko ya namna hii ambayo yanaweza yakaleta usumbufu na taharuki isiyokuwa na sababu. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, ni chama makini, ni chama kinachoaminiwa kwa demokrasia katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa maana hiyo kinafuata taratibu zote kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Namaliza kwa kusema chama chetu kina utaratibu wa uteuzi wa wanachama wanaoomba uongozi kwenye ngazi mbalimbali kwa kufuata katiba na kanuni ya Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo.